Lichapukalo hurura likaenda kama pombo.
Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya taifa.
Ama pia vile vile unasema kwamba lichapukalo hurura likateleza kama pombo.
Baba, mama na vijana, kitukuzwe Kiswahili.
Lichapukalo ama kuchapuka ni kwenda kwa kasi, kitu kwenda kwa kasi, huko ndiko tunasema chapuka. Na kurura ni kukoma ama kukoma ama kukatiza.
Wende shule asubuhi.
Na pombo ama pombo, kunradhi, pombo.
Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya taifa.
Pombo ni aina fulani ya mboga,
Baba, mama na vijana, kitukuzwe Kiswahili.
jamii ya mrenda. Ni aina fulani ya mboga jamii ya mrenda. Mara nyingi huteleza sana kama tu mrenda unavyoteleza. Hizi ni aina za mboga ambazo tunazitumia kila siku, lakini huenda tusijue utafsiri wa jina hilo katika lugha sharafu ya Kiswahili. Kwa hivyo lichapukalo hurura likateleza kama pombo.
Wende shule asubuhi.
Hii ina maana gani? Msemo huu unatumika katika jamii. Ushajua manake? Sasa jambo linapo likitokea alafu liweze kushughulikiwa kivyoloya vyoloya ama bila umantiki ama bila umakini fulani, huishia kuwa na hitilafu fulani pia. Msemo huu ama uneni huu ni mfano tu ama ni mmojawapo ya methali kama vile haraka haraka haina baraka. Pia unaweza sema hivyo, haraka haraka haina baraka. Ama mwenye pupa hadiriki kula tamu. Sasa nitakupa mfano mmoja tu ambao umechipuka juzi juzi katika vyombo vya habari na tunaujua ama tumejua jambo hilo. Juzi juzi matokeo ya mtihani yaliweza kutangazwa hapa nchini Kenya na baraza la kutahini mitihani la KNEC pamoja na Wizara ya Elimu waliweza kutangaza matokeo rasmi ya wanafunzi ama watahiniwa waliofanya mtihani huo mwaka wa 2023 darasa la 8. Na hii ndio ilikuwa awamu ya mwisho ya mfumo ama wa ule mtaala wa 844 ambao ulichukua takriban zaidi ya miaka 35. Sasa kumetokea chipuko, jambo limetokea katika uhakiki ama uhakikishaji wa matokeo yale. Punde tu baada ya matokeo hayo kutangazwa, mambo yameanza kuchipuka.
Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya taifa.
Malalamishi si haba hapa kule
Baba, mama na vijana, kitukuzwe Kiswahili.
kwamba matokeo hayo hayalingani na uwezo wa wanafunzi ama watahiniwa wale. Alama hizo hazishaibiani na uwezo wa wanafunzi hao. Sasa inaaminika kwamba kulikuwa na utepetevu
Tutaamka wende shule
katika lile jopo ambalo liliteuliwa kushughulikia uhakikishaji wa mtihani huo. Sasa baadhi ya malalamishi ni kwamba wanafunzi wanapata alama si zao, wengine nyingi zaidi, wengine chache. Hata la kushangaza, Isitoshe ni kwamba kuna wanafunzi wamepewa alama kwa yale masomo ambayo hawajawahi somea ama hawajawahi yasomea. Kwa mfano, somo la Kiswahili, kuna baadhi ya wanafunzi waliweza kutunikiwa alama za somo la ishara, ambapo wengi wao hawakufanya hilo somo ama hawakufundishwa ama shule katika mtaala huo somo hilo haliku tathminiwa katika kiwango kile. Sasa mchipuko huu ama mchapuko huu umetukia kutokana na hitilafu katika uhakikishaji, na hii inatokana na kufanya mambo kivyoloya vyoloya, haraka haraka. Wale wahakiki wa mtihani hawakutilia maanani katika kuhakiki mtihani huo, wakafanya kivyoloya vyoloya, na mtihani huu ukateleza hadi ukafika kiwango cha kutangazwa matokeo yale. Sasa watu kama hao, Wizara ya Elimu pamoja na kitengo kinacho hakiki
Kiswahili kitukuzwe ndiyo lugha ya
alama za mtihani pamoja na jopo la wahakikishaji wa mitihani na baraza la kutahini mitihani nchini Kenya wanafaa kupigwa ama wanafaa kuelezwa methali hii kwamba Lichapukalo Hurura Likateleza kama Pombo, na unavyojua akimwagika hayazoleki.
baba, mama na vijana, kitukuzwe Kiswahili.
Sasa kuna baadhi ya watu wanafanya mambo kwa kuharakisha, kwa pupa. Watu kama wale tuwaeleze methali kama hii ili kuwarekebisha kwamba hamna haja ya kufanya jambo kwa haraka haraka kwa kutokuwa na umakini fulani. Unapomakinika katika jambo, matokeo yake huwa mazuri na ya kupendeza. Shabash. Asante sana mpenzi mtazamaji na shabiki shakiki wa kipindi hiki cha Kiswahili katika darasa huru la Kiswahili na yeye Mwalimu Dennis Mwima. Natumai kwamba somo hili umeelimika ama umeelimika, na ili wengine waelimike zaidi ya katika jamii, endelea kucomment na kushare
Kiswahili kitukuzwe ndiyo lugha ya taifa.
ili masomo haya ama vipindi hivi viweze kuenea kote. Unaweza kufanya hivyo kwa kuweza kufuatilia viungo vyangu vya katika mtandao, kurasa zangu za mitandao zinapita hapo kwenye kiwambo chako cha televisheni au kwenye simu ama pale popote unaponitazama.
Baba, mama na vijana, kitukuzwe
Angalia viungo hivyo kisha uweze kunifuata, usubscribe, ulike na hata ucomment na hata kushare. Sina budi ya kukunja jamvi la leo na kipindi hiki hadi siku nyingine, Mola akituridhia, inshallah.
Uende